Yako hii pendwa ya Mnyasa Media, niko na mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Tutaenda kuzungumza masuala mengi kweli kweli ya kandanda ya kubwa, tukianza na michezo yao ya kesho, Simba wakiwa uwanjani, lakini vile vile Young Africans wakiwa uwanjani. Eh bwana mzee wa kunyosha, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Hali vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Eh bwana, tuanze kwanza kuzungumzia michezo yenu ya kesho kabla tujamia kwenye mchezo wa tarehe 1 wa dabi Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa New Amani Complex. Kesho mnaanza dhidi ya Namungo. Mchezo wenu huo vipi kesho? Mambo yatakwendaje uwanjani?
Mchezo hauwezi kuwa rahisi. Mchezo siku zote manake hauwezi kuwa rahisi kutokana manake Namungo sio timu ambayo ndogo, ni timu ambayo nayo hapo yani kwa hapa Tanzania ina historia yake. Kwa hiyo na mara nyingi akikutana na Yanga unakuta kabisa ni mchezo unakuwa mgumu sana kutokana na Namungo kuwa anakamia sana Yanga.
Anayekamia sana Young Africans.
Yeah.
Lakini kwa mazingira yaliyoko, mnadhani kwamba mnaweza mkapoteza mchezo ama pengine kutoa suluhu?
Kwa Yanga saizi ilivyo saizi kupoteza labda tu itokee tu, yani itokee la kutokea, lakini kwa namna Yanga timu yangu jinsi ilivyo naamini kabisa Namungo japo mchezo utakuwa mgumu lakini matokeo tutapata.
Matokeo mnapata?
Yeah.
Mnashinda goli ngapi kesho mbele ya Namungo?
Kikubwa ni pointi tatu. Tumeshinda moja sawa, tumeshinda mawili sawa, tumeshinda matatu sawa, tumeshinda matano sawa, lakini kinachotakiwa pale ni pointi tatu. Hizo ndo muhimu ambazo zinatufanya manake tutengeneze matumaini ya kulitetea taji letu.
Simba Sports Club mbele ya Tanzania Prisons, kuna lipi la kuzungumza?
Simba anakuwa Mbeya, anakuwa wapi? Nani mwenyeji?
Dodoma. Simba anakuwa ugenini Dodoma.
Aha, mechi waga inakuwa ngumu Simba na Prison kama tunavyojua. Sijajua saizi Prison yupo katika ubora upi aliokuwa nao, lakini Prison hata kama yuko mbovu mbovu kabisa na buruza mkia huwa anatoaga game tough sana kwa Simba. Kwa hiyo nao sio mechi rahisi ambayo ya kusema labda anaenda tu kupata alama tatu kirahisi rahisi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Natarajia manake kutokana labda na uzoefu ambao Simba waliokuwa nao wanaweza kupata matokeo, lakini sio mechi rahisi ya kusema manake unaenda kuvuna alama tatu kirahisi.
Na sasa tuhamie katika mechi yenu ya dabi ya tarehe 1 ambayo imekuwa kizungumkuti sana, Simba wakiandika barua kunako bodi ya ligi kutokana na taarifa kuanza kutolewa mapema na nyinyi Young Africans kupitia afisa habari wenu Ally Kamwe. Kuna lipi la kuzungumzia kuhusiana na mchezo wenu wa tarehe 1 mwezi wa 3 wa dabi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba pamoja na sasa sio mashabiki, viongozi wa Simba, mimi naonaga kuwa inapofikia mechi manake huwa wanaingia kama mchecheto fulani hivi, kwa sababu sijaona mimi la msingi, yani manake nini ambacho wao wanachokidai, yani kikubwa zaidi yani ni kitendo cha kuwa mechi itakuwa pale New Amani Complex, na ukizingatia Yanga ni mwenyeji, kwa hiyo na kama yeye ni mwenyeji na Yanga ndo aliandika barua. Hasa kama TFF barua Yanga alishajibu kuwa bwana sawa, tumekubaliana na ombi lenu, mtacheza mechi hapo, kuna ubaya
Kwa hiyo unadhani walivyozungumza kwa kabla ya bodi ya ligi kuweza kutolea taarifa kuhusiana na mchezo huo kupigwa uwanja gani, unadhani kwamba kanuni imefuatwa?
Haijafuata. Kama unavyojua hizi mechi huwa zinakuwa na tension kubwa. Yanga alichokifanya walifanya kutembelea upepo ambao wa kutolewa kuondoshwa katika mashindano, na Simba alicheka sana kupita maelezo. Kwa hiyo Yanga akaona huu upepo tunauondoaje? Wakaamua manake kulishusha hilo bomu hilo, na kweli bwana Simba ameingia kingi. Upepo ule wa kutolewa tena kwenye mashindano haupo saizi. Saizi upepo uliokuwepo, kwa nini watu wameongea mapema kabla ya bodi ya ligi kuzungumza? Kwa hiyo mimi sidhani kama ina mantiki. Ukiwa bora unacheza popote na unaweza kupata matokeo popote.
Wewe ni bodi ya ligi ifanye nini kuhusiana na hiki ambacho Simba anakilalamikia?
Ni kweli kama ni kanuni manake haisemi hivyo, yani manake kanuni hapo haijafaa. Wao bodi ya ligi waangalie hatua ambao wanaweza wakachukua manake stahiki ambao kanuni kama kanuni inavyosema. Ila kama manake hakuna shida aina yoyote, mimi sioni changamoto aina yoyote. Ni zaidi zaidi kitu ambacho ninachokiona ni kama vile manake kama wanaiogopa sasa Yanga manake.
Nani anaogopa Simba?
Yanga, yani Simba wanaiogopa Yanga. Kwa hiyo na jinsi ambavyo yani ninavyoona manake jinsi ambavyo watu wanavyolichukulia bango hili ni kama vile kuna kampango fulani hivi cha kusema kama vile tunataka tusicheze, yani ndio kama nakiona hivi, yani kamgogoro kama kuna kampango fulani hivi tusicheze, au nao Simba nao inawezekana labda wameweka kamtego chao fulani hivi ili manake sisi tujue manake ya watu wanaweza kagomea mechi, tusifanye maandalizi ya kutosha, afu ghafla mvu watu wakaja wakakiwasha. Kwa hiyo yote kwa yote yanawezekanika.
Hiyo nadhani masuala ya kusema kwamba.